Kablaza, ni aje?
Mi namumunya tu maji.
Unaendelea vizuri?
Walinichekelea kule online, but it's okay.
No, no, unajua sasa ulikuwa na very interesting story.
Haina shida, now I know the friends that I have.
Unajua marafiki zako ni akina nani?
Watu kama akina Pru are not my friends. The only friend I got is ni Kennedy.
Those are not your friends. Kennedy tu ndio boys.
Kennedy ndo alinitetea.
We,
How have you been?
mi nimekuwa salama.
Unaona ukihagiwa pale nje bonge la hug.
We, acha kuchoma. Sasa hizo ni nini?
Oh, ah.
Huku hakuna mtu alikuwa ajua hiyo story.
Oh, ah. Mi sikuwa najua kama nini mic ziko on.
The mics are on bana, unaharibu bana.
Sikuwa najua, poleni. Uta edit.
Sasa sijui ka nimekumentionia riba ya boys wangu recently.
Hapana.
Aliniambia, alinipea kisanga. Hii, watu wanakula ngumu huku nje bro.
Ah. Nini ilifanyika?
So now this friend of mine, one day mi nimechill kejani weekend, nimepigiwa simu na boys, anipigia simu akanishow kuja place fulani.
Akakupigia.
So joint yenye aliniita ni place karibu na mahali naishi, so nikacheki, so nilitembea tu.
Oh, ile. Naitambua.
So when I walked there, nikaenda nikafika, naangalia huu boys cause once in a while si upatana hapo. So naangalia mahali si ukaa juu tuko na like a place mahali si upenda kukaa, simuoni hapo. Nikazunguka nikazunguka nikaona mtu huko kwa balcony huko kona kwa kabreeze amesimama mahali sasa ako kwa balcony anaangalia the view, anaangalia barabara.
Kwa kabreeze. Angalia mandhari.
Nashindwa, unajua ile unaona ile stuff ya movie yenye una knockingi kwa nini, unaingia unakuta msee, unaona msee huko
Huko kwa kona. Deep in thought.
deep in thought amesimama tu hivi ameangalia, he's looking yonder. So akaniambia ati oh, nilifika, si ndio kinywaji iko hapo kwa meza.
Alikuwa na kinywaji ama alikuwa ameketi tu? Ah, nice, nice.
Sasa nilifika nikamgotea, wewe unaangalia huyu msee tu unacheki yenyewe ni mtu mwenye anafikiria sana. Kamuuliza buda ni aje, akaniambia itisha drink. Nikaitisha mzinga yangu ya Del Monte. Ita akaenda akaniletea Del Monte yangu akaniekea hapo. Venye aliniekea nikauliza boys,
Kapiga shot. No.
sema bro. Akaniambia piga shot kwanza.
Shot ya Del Monte.
Piga shot ya Del Monte. Nikapiga funda la juice. After nimepiga akaniambia, akaanza very philosophical speech. Akaangalia hivi kando akaniambia bro, maisha ni ngumu.
Alikwambia hivyo? Hiyo ndio headline.
Hiyo ndio headline. Hii life ni hard. Kamuuliza, brother, kwa nini nini inaendelea?
Ni ukweli ni hard.
Mbona umekuwa philosophist all of a sudden? Philosopher, philosophist, whichever. Mbona umekuwa philosopher all of a sudden? Kaniambia brother, tumejuana na wewe miaka mob. Si ndio? Venye ameniambia hivyo unajua hata nikaanza kujishuku nashindwa kwani nimefanya nini? Unajua msee akishakwambia hivyo.
Manze. Unaanza kujiuliza what's up.
Kidogo kidogo unasikia ngo umeshikwa hivi. Nikashindwa nini na happen. Akaniambia brother, si unajua venye nimekuwa na shida kutafuta mtu wa kusettle na yeye, kutafuta mama mwenye naweza sikizana na yeye, mwenye naweza anza familia.
Ala, ala, ala.
Unajua kutafuta goji.
Gorge. Yeah.
Nikamwambia ehe, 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 tuendelee.
Gorge hakuna.
Akaniambia imagine niligea tu mtu. Nikamwambia si najua uko na mama.
Finally nilipata.
Nikajua si najua uko na mama. Alafu kuna fala alijaribu kuniharibia, kunibomolea.
Walai. Okay, wait.
Niko like
Kubomoa nini? Mtu ama relationship?
I think context ilikuwa kubomoa nyumba yenye anajenga.
Oh,
Anajaribu kujenga nyumba na huyu mtu lakini inabomole.
I was a bit, my lord.
Nikamuuliza, nini na happen? Huyu fala ni nani? Nini? Tunapiga nani? Kaniambia brother, last weekend kuna kitu ilifanyika
Things I like to hear.
na ilinifanya nifikirie sana. Kamwambia hey, what happened? So akanichapia what happened. So few weeks back alikuwa ameenda event na madam.
Huu main chick.
Huu main chick yake. Well, chick.
Mama.
Sidhani, sijui kaa ni main ama ni, but alikuwa ameenda na mama.
Oe. Tuache mushene mingi.
Alikuwa ameenda na mama event.
Na mama.
Na walikuwa na dem fulani beshte yao. So walikuwa wameenda watu watatu.
Okay.
Hizi unaona hizi ma events zenye ziukuwa na kitent, mumewekewa ki carpet fulani huko ndani, mumechill, mmetoa viatu, mnaangalia mziki ikichezwa huko mbele.
Proceed. Kama Black and Wine. Oh, hiyo ndio setup. Hiyo ndio setup.
So si wamekaa ninja, mama, beshte ya huo madam beshte yao hapo.
Wametulia.
Wamechill. Hapa kando ya ninja kuna vijana wengine wawili and then kuna wasi wengine. So kidogo kidogo huu one of the guys alikuwa amevaa jezi ya ball ya team. Sijui niseme team ama katimu. So alikuwa amevaa jezi ya ball. So unajua venye tu mziki inaendelea nini nini, watu wachekacheka kidogo kidogo, banter ya ball ikaanza between huu ninja na ama boy.
As usual.
Exactly. Ah, ndio wakaanza kugoteana, kujuana, kuchapa riba tu, banter tu. So wakajua ati hao maboy wawili ni mabro hata.
Oh, wako kando.
Hao maboy wako kando yake ni mabro. And then sasa yeye nini, banter ikaendelea kidogo kidogo, hata ashawa introduce kwa huu ni mama na huu ni rafiki yake.
Ah, nice, nice, nice. Mama na marafiki.
So si wameanza kuchapa story the five of them. So wako kidogo kidogo one of the guys aka kind of ka vibe kakaanza ku develop between yeye na udem ana third wheel na hii couple.
Very well, very well. Nice, nice.
Ehe. So sasa
Kijana ni chap chap.
kijana very quick, brother yake ni kama amezubaa kidogo.
Aya, aha.
Haya, so boys ako hapa, mama, huu mdem, huu boy mmoja hata amehama sasa ako ile side.
Nice. Kwa kifaa.
So ninja moja amebaki hapa. But vibe inaendelea iko sawa nini nini. Event ikaisha jioni.
Drinks pale.
Drinks pale.
Asante.
Everything is going well. So they are a group of five now. Event ikaisha pale. Wakatoka. So venye walitoka, hata manamba washa exchange, unajua venye maboy si ukua hadi ma business cards zishatembea.
Tutachapiana.
Tutachapiana. So ameuliza huu boys, oh, huu boys mmoja, huu mwenye ameenda kukaa na huu dem, hata amesema atafikisha dem home. So si hao vijana wawili wameenda na huu msichana, yeye amebaki na mama, kila mtu akaenda zake na story ikaisha.
Yep. Asante. So far sioni kitu ya moto moto ya kumfanya.
Hakuna kitu kubwa yenye imehappen so far.
Things are good.
Exactly.
All right.
At some point during the evening, uboys mwenye alikuwa hapa alikuwa ameuliza, like kuna time I think maboys mademu walitoka wakaishia. So uboys akauliza huu ninja, huu ndio mama, mko serious kitu ina akamwambia, huu ni mtu mwenye naona naweza jenga nyumba na yeye.
Mama.
Na hiyo story ikaishia hapo, like it was just a passing conversation.
Yes.
Na hiyo story ikaisha, wakarudi, event ikaisha, watu wakaenda nyumbani.
Yes.
So this time, hii siku yenye tunapatana na huu ninja, now what he's telling me, hii introduction is from a few weeks back.
It's about to go down. Okay.
What he's about to share is now from the past weekend.
Crucial information.
So now the past weekend, hiyo wiki job ilikuwa imekalia boys kidogo, like kuna venye kazi ni mingi inamkimbiza. Haya, so unajua venye maboy pia si ukuwa si wa single minded, ukiwa una focus sana na job manze, saa zingine tunakuanga na ufala yenye una like umeingia meetings kutoka asubuhi, hata ulisahau uko na simu hadi jioni, na si kwa ubaya, like for real, uko so single minded umesahau that the world exists.
Una time ya mama. Yes. Na si kwa ubaya. Just busy, busy people. Yep.
So jioni anakuta mama amemtext during the day, hata ako karibu kuvunja hii maneno juu anashindwa nini ni huyu ninja aniongeleshi, nikaa una time yangu.
Amefura. You have no time for me.
So hiyo wiki yote kulikuwa na vitu zina happen job, so boys alikuwa like ilikuwa an everyday thing kutoka Monday hadi kaa Thursday hivi. Friday kazi ime relax kiasi. So hiyo day like kutoka tu asubuhi ana text mama, ana text mama, ana text mama, wanabonga na mambo inakaa iko mzuri, although anajua kuna moto lazima Na yeye si anaishi kwake, mama anaishi kwake.
Lazima azime.
So waishi pamoja, so hawajaonana kutoka Monday hadi Thursday.
Yes. Yes.
So Friday boy anajua, ah, leo juu kazi inaisha mapema, leo lazima niende nizime ile moto nimewa.
Very well. Uh-huh. Mhm. Nimewasha wiki mzima.
Aya, kutoka kitu saa 8, hey, mama akago missing, hajibu messages, harudishi, hajibu simu.
Uh-huh. Uh-huh. Eh? What do you mean? Ala, ala, ala.
Hey, ninja anashindwa, hey, saa hii ni saa 9 na nusu, madam aongei.
Where's my baby?
Ametry kumcall, ametry, so akafikiria, ah, labda pia yeye kuna kitu imehappen job, imekuwa kali, so acha nimpe time, baadaye tukitoka kazini nitamtafuta.
I. Uh-huh. Okay.
Haya, so boys kitu kaa 4 hivi akapigiwa simu,
Mm. Na dem.
si dem yake.
Okay.
Nakumbuka ule dem mwingine mwenye walikuwa na yeye, ule rafiki yao mwenye walikuwa wameenda na yeye event.
It's now getting interesting. Oh yeah. Mwenye alikuwa nakatiwa na ndugu huu mwingine.
Exactly.
All right.
Huo dem akamcall, akamwambia yeye ni aje sasa, kuna story nataka kupea, usipanic, but I think kuna kitu unafaa kujua.
Mm.
Wewe ni beshte yangu na siwezi taka hii maneno ikupite.
We.
Kamuuliza, kwani nini ina happen? Kamwambia sasa, si ile event unakumbuka ule boys mwenye nilienda na yeye, na walikuwa na bro yake.
Uh-huh.
So now
Yep.
huu boys, huu bro mwenye sasa bro ya boy mwenye tulienda na yeye amekuwa akibonga na madamu wako
Uh-huh. Ah, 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 ah.
na ni saa hii, this is around 4, eh?
That is an offense.
So dem anamshow saa hiyo ako kwa nyumba ya huyu boys mwenye wali vibe.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Okay?
That was fast.
Amesikia
Uh-huh.
bro ya huyu nani amekuja huko.
Mm. Uh-huh.
So the two brothers na yeye wako kwa nyumba ya one of the brothers. Okay?
Mm-hmm.
And because she's friends with this other girl, these guys have already told her that the brother is vibing with huyo madam.
Yes. Yes. Uh-huh. The main chick.
Exactly.
Woo.
And wanataka acheze chini.
Uh-huh.
Hii maneno you happen.
It's kawaida in Nairobi.
Okay?
Uh-huh.
And so she's already heard this brother talking to the girl akimwambia wanaenda out. So ameshaambia udem akuje.
Mm-hmm.
Na udem, and then the chick at this point, the girl is already on her way to this house where this other girl is with the brothers.
She's actually on her way.
Ni nyumba ya one of the brothers. Alright.
Where? Uh-huh.
So dem akaambia huyu ninja, cheki dem yako ako on her way to this house and hesabu ni ati wako na huyu bro mwingine.
Uh-huh. Uh-huh.
So we are supposed to go out, but I don't know exactly where we are supposed to go.
So in a nutshell, anachinjia mama. Mm-hmm.
So akamuuliza, unajua kawa wamepatana tena ama leo ndio mara ya kwanza wanapatana? Akamwambia siko sure, but I don't think they've met before. Today is the first time now they are meeting officially.
Mm.
Okay?
Mm.
And we are supposed to go out the four of us.
Mm-hmm.
Akamwambia sawa basi, so mnaenda wapi? Akamwambia siko sure tunaenda wapi, but hii hao naweza kutumia pin ya mahali tuko, but I think madam akifika tutatoka immediately.
Mm. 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 Madamu wako akifika.
Madamu wako akifika tutatoka immediately. So I'll send you a pin
Mahali tutaenda.
of mahali tutaenda. Sawa, tukifika like nikijua tunaenda wapi ndakwambia.
Good. Uh-huh.
So kaa karibu na simu. And after that huo dem
Mute.
akaenda mute sasa.
Oi.
'Cause pia yeye hataki kujulikana amepeana mtu.
Amepeana inside information.
So anangojea tu ajue ni wapi wanaenda, atume pin na haya. So ninja hata akasema this is around 4:35 hivi.
Mm.
Madamu wake hajamuongelesha kutoka saa 8. That means hii deal yeye alishaingia box, so akajua huu jamaa nijui.
Ako kwa Uber. Ako kwa Uber akienda.
Yes. So kuna mahali wanafaa kwenda hiyo masaa ndio jioni ive.
Fear woman. Woman. Mm-hmm.
Aya, so ninja akasema hata hatoki ofisi.
It's going to take his time.
Yes. He's going to just wait there until he knows the location. Aye.
So that he can. Sawa.
Aya.
Mm-hmm.
So he stays, he stays, he stays, continues doing his own things in the office until at some point akafeel hapana.
Mm.
So akacall the brother Not the brother who's stealing his girl, the other one, the one who's with the friend now. Kamcall akamuuliza, "Hey brother, ni aje? Za Friday ni aje? Ni leo niwanunulie drink wapi?" Huyu boys akamwambia, "Leo tunacheza polite, hatutokei."
Wow. Little does he know ni mchezo.
Little does he know kuna hesabu inapigwa. But akamwambia, "In case something comes up, ndakuchapia."
Takushtua.
Aya. Akakaa akakaa, I think within another hour ama two, Ako restless, eh.
Jamaa sasa ako restless.
Text ikaingia. Text ikaingia kutoka kwa ule dem.
Aha. Mgani?
Akamwambia tunaenda, ule dem alimcall.
Aha. Oh.
Text ikaingia kutoka kwake akamwambia tunaenda place fulani.
Eh.
Kajua sawa basi. Acha nianze kuprepare venye naenda huko.
We, we, we.
But akakaa hivi akacheki, nikifumania hawa watu itakuwa mbaya.
Na atajua kuna mtu kwa hiyo circle amenishow.
Na atajua eh.
Aha.
But sasa what will I do? Akapiga hesabu zake, akacall sasa huu ninja mwenye anakatia dem yake.
Anakatia demu yake. Very interesting, very interesting.
Amwambia, "Ni aje brother?
Proceed. Aha.
Fiti. Za jioni ni gani mnaamuaje? Leo niwabaie drink wapi?" Same thing ameuliza bro yake. Au boy akamwambia the same thing.
Script ni moja.
Script ni ile ile. Leo tunacheza polite, hakuna mahali tunaenda. Mi hata ndio naishia keja. Hey bro, akaangalia hivi akacheki, nyi watu mnanibeba aje nyinyi? Akamwambia, "Brother, wacha ujinga, eh.
Aha.
Najua mahali unaenda na najua uko na nani.
Na uko na nani? Eh, eh.
Najua mko kwa gari saa hii mnaenda huko.
We.
Sawa? Eh.
Aha.
So do hivi, eh. Unacheki hapo mahali mnaenda, eh. Hapo nje si kuna peti, eh. Nikupate hapo. Sawa? Na hakuna msitoke kwa gari. Vitu ndakufanyia wewe nisipokupata."
Jamaa amejam. Jamaa amejam.
Hey, bro, akashindwa, wewe ni nani huyu? Mbona ananiongelesha hivi nikaa?
Eh, DCI.
Hey.
Jamaa akaingizia.
Hey, jamaa I think aliingiza njeve.
Aha.
Akamwambia sawa. So unajua venye walikuwa kejani, so walikuwa sha pregame nini nini.
Ma cheers cheers. Hatujui ni pregame gani.
Hatujui ni pregame gani.
Inaweza kuwa ya drinks ama hii ingine. Aha.
So venye jamaa alifika,
Aha.
akaona hawa watu wamefika.
Jamaa amepull up sasa.
Jamaa amepull up. Pia asha park.
Aha.
Ako pale, ameona gari imeingia.
Aha. Aha.
Si aliona gari ile denge wenye walikuwa event.
Yeah, yes. Yes.
Shaona ndae, ameona ndae ndio ile imeingia. Kacheki boy ametoka, amesimama hapo nje ya gari, ni kama anapiga darubini kucheki.
Ana scan. Aha.
Ya akatoka, he walked towards the car vizuri, hata kuongelesha boy kwanza.
Aha.
Alienda tu kama amefungua mlango ya passenger. Mama pale hivyo I think zile pregame zishamshow
She's happy.
ako hii style
She's excited.
amedoze off kidogo, zishamfikia mahali. Alienda tu akafungua mlango, mama alishtuka
Kuona Mister
kuona ninja mwenyewe, the man of the house, ndiye anamuuliza, ni nini unadu nini kwa hii gari, unaenda wapi?
is around. Aha.
Nimekuwa nikikutafuta kutoka saa 8.
Imekuwa tena ni kidrama.
Namwambia nini wewe?
Aha.
Huyu boy mwingine hataki ijulikane na huyu mama ati ameingiza njeve juu ya huyu boys. Hata yeye anaingia hivi kwa gari anauliza mama, ni nini wewe?
Nairobi. Aha.
Kwani si uliniambia mlimalizana na huyu msee?
What?
Hizi ni story gani unaniletea?
Shit.
Toka kwa gari yangu, chukua vitu zako toka.
Shit.
By then hata akimwambia toka, si mwenye mtu ashaanza kumtoa kwa gari.
Na virago zake.
Amwambia wewe toka tuende bana. Ni nini unaharibu? Najaribu hapa hivi kuunda familia na wewe unaharibu. Brother, mimi nasikiza hii story niko like what is happening?
Lakini ulicheka, wewe nakujua ulicheka.
Definitely. Si lazima ucheke kidogo.
Eh, I know you, I know you.
Ni nini?
Eh.
Haya, so boys akachukua mtu wake, akaenda akamweka kwa ndae. Hata hakuongelesha huyu ninja tena.
Aha.
Akaenda na mtu wake akampeleka home.
Direct. Hakuna hata kupitia Chicken Inn, KFC, home
Hata hakuna story nyingi, walinyamaza kwa gari kama amempeleka kwa nyumba. Kwa nyumba yake, si kwa dem, kwake.
kwake. Aha.
Akamwambia, hebu kaa hapa kwanza ufikirie. Wewe unajua najaribu kuunda familia na wewe.
And you're playing some games.
Hizi vitu zote tumekuwa tukipanga all these months.
Unataka kuharibu na usiku moja.
Mbona unataka kuharibu?
Na usiku moja. My dear.
Madam anamwambia, unajua the last one week umekuwa umenizimia sana. Mimi nilikuwa najua hata uko na dem mwingine, mimi unipei attention, sijui ni.
Na mimi napenda attention.
Anamwambia, "Ah, wewe acha ujinga, peleka huko."
You don't understand my love language.
Bana. Anamwambia hapana wewe. Nilikuwa na kazi na nilikuwa nakwambianga majioni kazi vile inanikimbiza. Ni nini?
As my woman you should understand that I'm busy.
Manzi, si ati sikupendi, si ati sidai, ni venye kazi inanikimbiza.
Natafuta chum.
Bana, tunajaribu kujenga familia, unataka kupoteza hii kazi yote yenye tumefanya in just one day.
Ah, yeah. That's not right.
Kamwambia yeye kwanza wacha tu, wacha, hapana, hapana.
Jamaa amejam.
Hii kitu sikubali iishe hivyo bana. Ai.
Ah, jamaa akakataa.
Akakataa.
Sawa kwa kwake.
Ako kwake. Akamwambia sitakubali iishe hivyo. Niambie mbona unataka kuvunja hii maneno. Dem hana reason. Ni attention alikosa.
Dem reason yake ni ati
Na huyu ninja mwingine ameshinda tu akiDM akiDM akiDM, so akaona acha leo akaona leo acha nipate juu niko na attention ya huyu ninja, acha tujiba, acha ni risk.
this is my type. Acha ni risk.
Nikamuuliza sasa brother, uliamua unapigania your woman? Juu mi sidhani mi kaa ingekuwa mi, cause you see at the end of the day the fact that huyu dem kutoka saa 8 hajaniongelesha, hii time ni majioni, ni kitu kaa 6 7 ndio namtoa kwa gari ya mwanaume mwingine.
Life.
Sijui wali pregame, sijui ni pregame aina gani walipiga.
Yeah.
Siwezi kuwa comfortable ati bado tuko sawa.
Tunajua ni vile tutaki kusema.
Alikuwa shakubali kuende venye kunaenda.
Alikuwa hadi kwake.
Alikuwa hadi kwake.
Hiyo ndio disclaimer.
Alichukua Uber kwake, akaenda hadi kwa huyu ninja.
Yes. Akiwa na look good.
Exactly, waka pregame kenye ili pregamiwa and then wakatoka wakaenda mahali walikuwa wanaenda.
Hapo kwanza kwa ku look good. Kwanza scenario kama hizo unapatanga ame look good kuliko venye amewahi look good.
Manze unampata unashindwa kwani
Mkiwa na yeye. Amepaka mpaka ile unadhaningi hawezi paka.
mikorogo.
Amepaka mkorogo. Amepaka mdhokinjo ingine very serious.
Brother, nilikaa hivi sasa nikauliza boys, so umeamuaje? Hii riba unaipeleka? Akaniambia ndio sababu nimekuita unisaidie kufikiria hii maneno juu
You are the wewe ndio uko na wisdom. Solomon.
not necessarily, but unajua pia kuna hiyo conflict ya huyu dem alikuwa ashaamua kuchoma hii kitu. Can I trust her kujenga familia na yeye, cause that has been my goal.
Again, don't trust her. If you're listening, she was ready to risk everything. Alikuwa mpaka kwa ndae, wameenda wame pregame kwake. You don't know the type of pregame they did, whether ni pregame ya tei ama ni ya saliva. Me, I speak live and direct. You have no idea the kind of pregaming they were doing. Don't trust that woman, bro.
So who should he trust? Ule mwenye alimwambia, ule beshte yake mwenye alimchapia hivi ndio kunaenda.
Huyo ndio type yako.
That is the person
That is your woman. She's ready to tell you where mahali kuna mashimo.
where the bodies are hidden.
Where the bodies are hidden, you should be dating that chick. Huyu mwenye alikuambia, oh, by the way, mama hapa kuna venye.
But let me ask you, will you try and salvage that relationship?
I can't salvage it. Mi ningemaliza the fact that my woman already she's willing. No, she's willing, she's on her way. Amefika, wako kwa keja, wame pregame, nini nini, ako kwa ndae. Ai, hapana.
Hii ilishaenda.
Hiyo ilishaenda the moment she stepped foot in that guy's house. Ingekuwa ati maybe walipata na place random ningefikiria, but unajua hata nikisalvage ndakuwa namwangalia zile za sijui nini iliendelea. Ah, ndakuwa namuulizanga tu every time tuko na conflict, it will be itakuwa ina come up. Namwambia wewe kwenda huko, si hata wewe ulifanya sijui nini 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 nini. So I'd rather look for a new piece of land,
Utafute shamba mpya ujenge nyumba mpya huko.
niingie pale Top Care, niwaambie watafutie shamba mahali hakuna mafuriko, karibu na lami, and I move on with life. There is no way I can try to salvage that relationship. Especially kwanza we are not married, we don't have kids, nini nini. What am I salvaging? Na salvage nini? Najua ingekuwa ati ni mtu tumekaa naye 10 years, tuko na watu kama wawili, hapo naweza sema I'm doing it for the kids. Sasa hapa what am I doing it for? We don't, you go kanyaga big big.
Ah, yeah.
Uko like ulimwagilia mafuta, wacha niwashe kibiriti.
Ah, kitambo. Hata the moment ule dem aliniambia ni aje mtu wako ako huku nini nini nini. But I think at that moment it is an ego thing. Sometimes una feeling like unajua you can be defeated, but you don't want to be defeated. You just want to show the other guy that you can flex. So ningemchukua kwa huyo mchali, nimweke hapa, nimpeleke kwake na nimwambie, "Wewe,
Maneno yetu imeisha.
hii pipe nimekatia hapa. Ingia." Ai, wewe unaweza salvage kitu kama hiyo?
Siko sure. Juu hata mimi kaa hiyo day venye aliniuliza what he should do, nilimwambia, "Cheki bro, wewe ndio unajua kenye mmekuwa mkijenga na udem. You're the one who knows what this means to you. So you have the right answer in your head. You're just not sure whether
You don't have the guts to do it.
you don't have the guts to face the truth, and whether the truth is that you have built this thing and you want to maintain it, or the truth is that you're not sure whether you can trust her to build with anymore.
The reality. For the yeah.
You know that truth in your heart.
Just need to face it.
You just need to accept it and face it. So whichever of the two it is, because it's hard to nini.
Ai.
I know hata mimi nikaa wewe tu naweza kuwa na serious distrust, because for me trust ikisha breakiwa, it's very hard to repair it. But also there's also the thing for unaangalia what you have built for maybe whatever number of years or whatever number of months umekuwa na huyu mtu, and you're like, "I don't think I am ready to just throw it all away."
True. I agree.
The question is, is this an indication that this person is ready to throw it away quicker than you are?
She was ready to do it, by the way. It's
Or maybe she didn't think that she was going to get caught.
sasa hiyo ndio hata mbaya zaidi.
But
Meaning maybe she has done it before.
you see, now those are the things that happen in a man's head for am I sure this is someone I can trust?
They will come. So it means leave, wachana na yeye, tafuta ingine. Yeah, na maisha iendelee. Hizi vitu hakuna, ukianza kufikiria sana, you will be unhappy for the rest of your life, my G.
Brother, me
The moment dem ameingia kwa keja ya ninja, hai. Hapo ndio mambo inaishia, bro.
hapo ndio hiyo hesabu hiyo ishaenda.
Yeah, alafu tena unajua, alafu unasikia ni kutoka 4 hadi
Kutoka zisi time yenye aliambiwa, time alipigiwa simu mara ya kwanza ilikuwa around 4.
to around 8.
So madam alifika maybe an hour or two later ndio wa pregame and then watoke.
Hapana, hapana. Bro, accept it.
Imeenda.
It has gone.
Anyway, I think this happened some time back. So I think ye alienda akaisalvage na wakaishi pamoja juu najua ako na mama.
We salvage, lakini usituite mkutano tena. Ati sijui kwa balcony, oh, ati sijui ah ah. Sasa tukikupata sasa ni makofi kama 10. Pa, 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 vita. Ati una salvage alafu tena utuite tena mkutano. No way. Au salvage kikurambe solo.
It's crazy, man.
Yeah.
It's crazy. Watu waache kufanyiana mbaya huku nje tafadhali.
Wachani kubomoleana watu. Oh, sijui whatever.
Wacheni kubomoleana nyumba.
Oh, nyumba, oh. But nyumba si ni mtu.
Nyumba ni mtu.
Nyumba ni mtu.
So ikibomolewa, akibomolewa imebomolewa.
Unajua amebomoa mtu. Imebomolewa.
Hapana, acheni, acheni, si poa. Haya, anyway, hiyo ndiyo kisanga.
Ah. Hebu watu watatuambia kama wanaweza salvage.
Hey, tuambieni, wewe unaweza salvage? Try.
Ah, you will tell us.
Tell us, what do you think?
Ah, ah, yes.